Ukiachana na makasiriko yote ambayo wanaletewa wawili hawa, yani Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, especially kwa taarifa ambazo tunazipata kutokea kwa ndugu wa karibu kabisa, kwa sababu si tuliambiwa mpaka Esma Khan mwenyewe saa hii hapendezewi kabisa na mahusiano haya, lakini wao wawili hawajakoma kututambia. Yani leo tena tumepokea video mpya ambayo wako wawili, lakini ndugu yangu Chibu Dangote hatari sana. Sasa nakupa vizuri historia hapo mbele, maana inawezekana hapa mwanzo nimeanza alafu uelewi kabisa, unaona kama jamaa ameanzia wapi hapa. Nikwambie tu pia kwamba sehemu ni moja time hii unaweza kuniandikia maoni yako kupitia Gossip Unlock, yani Jota Priest AP hapo down, wakati pia unaendelea kuenjoy na penzi la wawili hawa. Mimi naamini we ni moja kati ya watu ambao hauna wivu kabisa na penzi la Chibu Dangote pamoja na Zuchu, yani Zuhura. Na nikwambie tu pia mtazamaji, feel at home, unaweza kuandika maoni yako hapo down kuhusiana na penzi la wawili hawa, wakati tunaambiwa kwamba huko kuna vitu vya hapa na pale haviendi sawa, ila Diamond Platnumz niwaambieni tu pia kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanapenda sana mapenzi. Hii taarifa si ya kwangu, maana mchelewagi tena. We bwana, umejuaje? Hii ni taarifa ambayo Wema Sepetu pia amewahi kutuambia kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wale wanaume ambao akiwa kwenye mapenzi anayapa muda na yaheshimu sana, anazama. Sasa we imagine watu walikuwa wanajifungia ndani wiki, alafu mzee baba hata simu za show zikipigwa alikuwa haikubali kabisa. Yani kuna baadhi ya dancers wa Chibu Dangote alifunguka pia akasema kuna siku alienda Mwanza kupiga show, alafu Diamond Platnumz alijifungia ndani na Wema akawazingua kwamba anakuja kwenye show na hakwenda hadi washikaji wakaweka ndani. Yeye alikuwa amelala ndani na Dodo. Yani enzi hizo yeye yuko na Wema Sepetu, na ndio maana kwenye ngoma yake ile ukisikiliza kupitia EP yake ya ngoma ambayo yuko na Zuchu ambayo inajulikana kama Watasubiri Sana, mle ndani kuna hapana, ni ngoma namba 8 ambayo inapatikana kwenye EP yake inaitwa Nawaza. Mle ndani utasikia baadhi ya mstari ambao anasema anadhani kama anajiuliza kama angekuwa na Wema Sepetu mpaka leo angekuwa amefika mbali kimaendeleo au ndo ange drop down, kwa sababu si kwa mapenzi yale, maybe amejifunza bwana. Sasa kuna video clip ambayo imedropishwa pia kupitia ukurasa wa Zuchu. Zuchu yuko na mwanaume ambaye amelala naye chumbani. Hii ni mara ya pili anatuchezea drama, lakini niwaambieni tu watazamaji kwamba kwa sababu sisi hatuishiwagi wingi wa mambo, tutahakikisha hili jambo linakuja vizuri tu na tutapata kile ambacho unatakiwa kukifahamu. Hawa jamaa wana kamchezo kakuficha ficha hivi, na sauti ya Chibu tunaifahamu. Just imagine msanii amekuwa akituimbia miaka sijui 9 10 na upuzi huko, afu si tusijue hii sauti ya Chibu. Zuchu kama anataka kutulisha matango poli hivi. Sasa kuna video clip ambayo imepostiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Zuchu akiwa amelala na mwanaume ambaye yeye eti anamuita Kevin, nadhani kama nitakuwa sikosei, amemuita Kevin. Huyu Kevin, sauti ambayo imesikika hivi, kuna mtu asofahamu kicheko cha Chibu kweli? Haya, ngoja kwanza tuone. Mwanadada Zuchu ameposti hiyo video akiwa amelala chumbani na mwanaume wake bwana, and akawa anaimba kidogo na nini, baadaye ni kama mshikaji akawa amempa hela hivi, alafu akawa anamuita kweli Kevin, wewe kunipa tembo, yani 10,000 unajua nyara nyekundu ile. Kwa hiyo sisi wakati tunasikiliza tukajua tu hii sauti ya Chibu, na tulijua hawa wawili wako wamelala. Hii video ameikata kidogo, as you can see, ni anaonekana pembeni peke yake, afu pembeni huku kuna sauti ya kiume inasikika. Zuchu pia mwanzo alikuwa amechukua video akiwa anaimba imba hivi, pembeni kuna mwanaume anambembeleza, halafu anamficha ficha. Asa mapenzi ya kuficha ficha mpaka lini Zuchu? Nikwambie tu kwamba mapenzi bwana ndo vile yanalani dunia. Nilikusogezea pia story ambayo inahusiana na familia hizi mbili, yani mamake Chibu mwenyewe, mamake mzazi pamoja na dadake Esma Khan, kwamba wao ni moja kati ya raia kabisa ambao hawapendezewi na ili penzi, yani hakuna kabisa, unajua zile. Sasa hawa wawili si wanapendana, na Chibu kaamua kufuata akili yake vile inampeleka. Saa hivi watu wana enjoy, anasema gari toti hivyo. Unaweza kudropisha maoni yako hapo down. Mimi nikwambie tu kwamba kwa leo nachokushauri unaweza kulitakia ili penzi kila la heri, kwa sababu jealous haijengi kabisa. Why you don't get jealous?
Hatari sana. King Kiba kutokea Kings Music alizungumza hivyo. Why you get jealous? Kwa sababu ya vitu ambavyo vikuhusu mtazamaji. So unaweza tu kusapoti penzi la watu ambavyo bila wana enjoy. Mimi na enjoy pia kuona kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha ya wawili hawa, kwa sababu jealous inaweza isinisaidie kabisa. Nikwambie tu na nikushauri, endelea kuitizama Gossip Unlock sehemu yote ambapo umechill nao kwenye kipaza sauti cha Gossip Unlock nyumbani kwetu TZTZA. Wananiita Samba ile. See you next time.